The boss, ushaishikwa na njaa mpaka ukaona the only thing unaweza fanya ni kukula kiapo uone kama utashiba. Leo tunataka kumulika njaa, lakini njaa ya resources. Hii ni noma kuruka. Wandugu yes, hii ni BudaBoss Live, malika kinuka tunakausha and as per K, mimi ni anka wako Kaushi Buda Boss. Hapo na pale mupenda kujiachilia venye na feel. Buda mazejo tukigrow mtaani. Of course tuko maboys wanne, mademu watatu. Keja iliwaga imenashu kuruka. Mazejo food iliwaga mazee. Ilikuwa food kikaa mtu wangu, aidha italeta pamoja ama itafanya mupigane roho safi. Jilikuwa sembe inapikwa once. Wewe ukichelewa mtu yangu bahati mbaya. Watu walishadishwa ka move on. Hakuna kufikiria nani atakaa mtu wangu mwekeni ugali yake kando. Sembe imepikwa kama huku wajipa. Hakukuwa na story ya kuimagine madem mazee wakuli haraka sana waekewe sembe yao kando. Hakuna chochote kaa hiyo mtu yangu. Wewe ivisha speed ya mkono. Iliwaga niko kachuna, umake sure umekapiga mara tatu mtu wangu. Kaotonje katikati, supu ukiweka una make sure ina calm down. Si lazima uchiu kila kitu mtu wangu. Juu ukichelewa utakupigaga hivi, ukiinua kichwa hakuna iene. Blanda iliwaga ni mazejo juu ya scarcity mentality, iliwaga mazejo kupata food ya mtu. Unavuka nayo one time. Ukipenda mseme by loaf, utaki kujua kama hiyo loaf ni yako ama si yako, unaifieka one time. Ukipata msema cha soda, unaifieka one time. Sasa siku moja mtu yangu, unajuaga venye kitambo tuloga na mastove, paraffin ilikuwa inabaiwa na chupa yote. So siku moja sister ashatuma mazenda buy paraffin, bahati mbaya ile chupa ilikuwa available ilikuwa ni chupa ya Sprite. Ameenda amebai mazee paraffin, amejaza, amekuja ameiseti mtaani. Amekaa mazee bro, ametoka mazee shughuli zake, akiingia hivi kitu namwambia kwa akili ni kuna mzee ameleta soda. Si culture ya mtaani iliwaga ni ukipata kitu ya mdhi unafieka. Akachukua chupa mtu wangu, kuna venye mazejo ulafu fanya tu usisikie harufu ya petroli. Alikaa akapiga kitu yake gulp za haraka haraka. Akijua mazee kabla mwenyewe akam ashamaliza kama amejitoa. Buda katikati na notice kuna kajoto fulani kanaanza kumkula mahali kwa kifua mtu yangu. Unajua mazejo ukikaa unaanza kusikia venye inachoma maini mdogo mdogo mtu wangu. Unasikia venye tumbo mazee imewaka moto, mdomo imewaka moto. Bro sasa ameingia ngori. Si wacha watu wakamtano pale chalia ndaka kunyuria. Ikakuwa hapa hivi sasa ujanja ni abaiwe maziwa ya kumachua memeza afanye nini? Atulize hiyo kuchoma inachomuka ndani. Watu wakakwara kwa hao. Watu wakawika zi. Haya haiwezi. Maziwa inabaiwaje mtu mmoja akunywe peke yake? Kama tunabai maziwa pikeni nayo chai. Huyu chalini ulafi imemweka kwa ngori. Bro mazejo kumenuka mtu wangu. Chali anakanda kunyuria. Watu pia wamekwara kwa hao. Zi, hakuna maziwa inabaiwa. Wacha chalia bebe msalaba mtu yangu. Hii story mtu yangu nimejaribu sana kukumbuka kama eventually tulibegi maziwa or not. Hapo na maliziko sure. But one thing naweza kakushoni, ile ngori ilifuatilia after hapo haikuwa simple sana. Nikakaa nikajiuliza, yani roho safi, si ati tungebai pakiti moja ya unga haingetoshea kila mtu kudish tu sembe vi comfortable bila haraka. Si ati hatunge dish tu pamoja watu washibe tu vizuri na kila mtu aendelee shughuli yake. Buda scarcity mentality waga inakuambiaga that the only way mimi naweza kuwa satisfied ni kama nimepiga mtu mwingine bafu. That the only way mtu wangu naweza feel niko na enough ni saa zile jo hii sahani yangu imejaa style ingine, nataka kudish ni kama kutakuwa na kesho. Si ati mtu angekaa ama useme hii loaf tunaweza share, unamo unaweza nijenga na kaslice kamoja. Ni ulafi fulani na kamigi pia na scarcity mentality yenye kuambia this is the only chance uko nayo ya kumanga manga kama kutakuwa na life ingine kesho.
Nikifikiria hii ngori ilikuwa ni ngori ya famu yetu peke yake, nikagundua boss, kumbe kuna similarity bigi sana kati ya famu yetu na gava. Boss, mazee tuko na resources enough zenye kila mtu anaweza manga. Kenya iko na resources mtu yangu inaweza toshea kila mdhii. Lakini kuna mraia inaingia gava inajiambia lazima nijinyakulie kila kitu for myself mtu yangu. Wacha nijaze sahani yangu, awadhi wengine watajipanga. Boss, zile resources God ametupea hii nchi, tukiamua kugawia kila msee, utagundua kumbe mazee ni enough kuruka. Blunder ya scarcity mentality, wageni wanagani kama hizo vitu hazitakuwa hapo kesho. Zitakuwa tena sana. Point yangu ni simple. Wale wadhimu umeingia power, counties kila mahali ni nini? Kaa ukijua hizo resources ziko hapo hivyo ni more than enough for kila msee. So si lazima mazee usanyie kila mdhii ndio jijenge wewe mtu mmoja. Lakini ujue ulafi waginafika point siku moja ka Bronches venye alikam akakunywa paraffin akifikiria ni Sprite. Ulafi siku moja ugina kami na kuleta gangori. Unaingia tu mahali ra, kumbe ndio ilikuwa position mtu wangu ya kukubring down, au sio? At Freddy Buda Boss. Tosheka neno uko nayo mtu yangu, au sio? Us. Acha nikaa.